Karibu. Viongozi wanawake katika kaunti ya Murang'a wameonyesha wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia, wakisema kuwa mienendo ama mwenendo huo unatokana kwa kasi kubwa na ongezeko la utumiaji wa dawa za kulevya. Wakizungumza katika jukwaa la kuwezesha wanawake lililofanyika katika eneo bunge la Kiharu, viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa Murang'a Betty Maina walibainisha kuwa wanawake ndio wanaathiriwa wengi ama ni waathiriwa wengi zaidi wa ukatili wa kijinsia.
Vile inadhiri community.
Mũtongoria ũngĩ ũraingĩra ĩĩ ũngĩ.
Ile jambo moja tu inatusumbua ni hiyo mambo ya pombe kuwa it is not regulated. Watu wamepewa licenses kama Imorarabia division mora, kama pale town a relatively busy town, unapata town kama hiyo, it's just a small town, it's only that it is very busy. Iko na 20, iko na over 9 bars which are 24 hour licensed. So unapata ulevi is throughout.
Tumekuwa tukiona wamama wakibakwa, tumekuwa tukiona wasichana wadogo wakibakwa, tumekuwa tukiona vile vile vijana wanakuwa sodomized. Hiyo ni maneno tutaendelea kupigana nayo. We know some of the contributors of those criminal activities ni drug and substance abuse.
Mimi kama mama ninasikia vibaya sana kwa sababu ya wale wamama wengi ambao wanauliwa. Kwanza ile kesi ilikuwa ya pale Chiromo. Tunataka kuuliza maafisa wote wa uchunguzi wachunguze hiyo kesi ili haki ya huyo daktari ambaye alikuwa mama ambaye alipelekwa pale Chiromo na mwisho akauliwa, hawa watu washikwe na wawe funzo kwa wengine. And we want to defend our sisters and even men who are in this gender-based violence. Nobody deserves to be treated the way that lady was treated.
Maafisa wa usalama katika kaunti ya